Upate kutubu na kumpa Yesu maisha yake katika jina la Yesu, uwe mzima. Fungua Biblia yako. Robo shakarabarabo. Ujumbe wangu leo unasema hakuna dhambi isiyosameheka. Hakuna dhambi isiyosameheka. Matendo 9 mstari 9 hadi 13. Robo shakarabarabo. Na mtu mmoja jina lake Simoni hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mkubwa, ya kuwa yeye ni mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uwezo wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini, akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Hakuna dhambi isiyosameheka. Hii madhabahu ikitoka itakuwa ni bora. Hakuna dhambi isiyosameheka. Inawezekana umefanya mambo ya kutisha katika maisha yako katika nchi hii, ukajihukumu ukasema sitasamehewa. Hata kama ulikuwa ni mchawi au umekuwa mchawi mkubwa, umeua watu, umekula nyama za watu, Yesu ni Mungu wa kusamehe. Hata kama umekuwa jambazi, umekula madawa ya kulevya, Yesu ni Mungu wa msamaha. Simoni alipoumbwa hakuwa mchawi. Naye ukajiuliza uchawi asili yake ulitoka wapi? Nani baba yake? Nani babu yake? Nani mama yake? Maana siku hizi za mwisho uchawi utakuwa peupe, mambo ya giza yatakuwa peupe, yaani atashamiri mno. Unajua, usipokuwa na Mungu wa kweli, usipokuwa na nguvu za Mungu wa kweli, utatafuta njia zingine za nguvu za giza. Wewe unaweza ukawa sio mchawi, lakini kwa mambo yanayokukuta matatizo, utajikuta unaingia kwenye ushirikina. Mshirikina ni nani? Ni mtu ambaye anapata matatizo, sio mchawi, ila anaenda kwa waganga na wachawi kutafuta matatizo, kutafuta masuluhisho. Asilimia kubwa ya watu sasa hivi ni washirikina. Mshirikina ni mtu ambaye akipata matatizo anaenda kuuliza kwa waganga na wachawi. Na Mungu alikataza kwenda kwa waganga na wachawi. Mungu anakataa kwenda kupiga bao na ramli. Sasa asili yake ni nini? Baada ya shetani kuasi, akashawishi sehemu ya malaika. Wale malaika wengine wako angani, wengine wako kuzimu, nilizungumza juzi, wako huko chini, wengine wako duniani. Sasa duniani wanawaingia watu, mmojawapo ndio Simon. Simon alizaliwa vizuri, lakini pepo likaingia ndani, Simon akajikuta anafanya uchawi. Kuna wengine uchawi wamerithishwa na babu zao na bibi zao. Amekuta mama yake na shangazi zake na ukoo wake ni washirikina, ni watu wa kwenda kwa waganga na wachawi. Kwa hiyo kizazi hadi kizazi kinakuwa cha kishirikina.
Kitu kujenga nyumba, mganga. Hafanyi biashara, mganga. Hujengi nyumba, unamwita mganga. Hupandi mazao, mganga. Kwa hiyo kizazi kinakuwa chini ya utawala wa mapepo na wachawi. Inawezekana hulogi, lakini uko kwenye kifungo cha kishirikina. Na hasa sisi Waafrika ndio tumeongoza. Watu wanaamini uchawi kuliko Mungu. Unaamini uganga kuliko Mungu. Sasa alipoasi ndo akatupa hayo mapepo yakawaingia watu. Na ukisoma habari za Biblia kuanzia Agano la Kale, hata wafalme, marais wa wakati huo walikuwa wanategemea waganga na wachawi. Sio ajabu hata yamkini leo kuna watu wengine hawaongozi bila uchawi, hawashiki madaraka bila uchawi, hawakai kwenye viti bila uchawi, hawafanyi biashara bila uchawi. Tunapofika mahali tunaamini uchawi na uganga, nchi inalaaniwa. Mahali hapo panakuwa hapana maendeleo. Kwa mfano kule Misri, Mfalme Farao alipoota ndoto, ukisoma ile Mwanzo 39 hadi 44 nazungumza habari hizo. Yule mfalme alitegemea sana waganga na wachawi. Muulize jina lako, unategemea nini? Hiyo unapopata tatizo unategemea nini? Mtikise, mwambie unategemea nini wewe? Muulize, wewe kwa waganga, wewe kwa wachawi? Mwambie acha. Haleluya. Mwambie mbona ushangilia ndio wale wale ni? Haleluya. Hebu nipungie mkono kama unaniona kule. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Wafalme hawa, watu wenye vyeo enzi hizo, walipokuwa wanapata tatizo kwa sababu hawana Mungu wa kweli. Usipokuwa na Mungu wa kweli, ukipata tatizo utatafuta mganga yuko wapi. Mimi sikulaumu, hata na mimi nilikuwa hivyo hivyo, nimehangaika kwa waganga maisha yangu yote mengi mengi.